Kichwa cha ujumbe: mambo yanayoweza kusababisha Mungu asijibu maombi yako. Na malalamiko mengi yanayoelekezwa kwa Mungu ni kwamba Mungu hajibu maombi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie siku ya leo kwamba Mungu anajibu maombi. Hata kama utapita kwenye mapito ya aina yoyote, ikafika mahali na kumlaumu Mungu, bado nafasi ya Mungu inabaki kwamba Mungu anajibu maombi. Na ndio maana nataka nikufundishe mambo yanaweza kusababisha Mungu asijibu maombi yako. Na utashangaa kwamba kwa nini nimeokoka na Mungu asijibu maombi yangu, lakini inawezekana Mungu asijibu maombi yako. Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu, na ndiyo maana hata jambo likitokea sitofahamu likileta mjadala, maana yake hapo Mungu hakuwepo. Maana Mungu akiwepo ni Mungu wa utaratibu, na Mungu akiwepo hakutokei mjadala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kazi ya Mungu ni kuweka mambo yakae sawa, mambo yanayoweza kusababisha usipate majibu yako. Jambo la kwanza ni dhambi. Dhambi ni kikwazo kikubwa cha kusababisha wewe usipate majibu kwa Mungu. Na dhambi haijalishi uko kanisani, unaweza kuwa kanisani lakini umetenda dhambi. Na kama umetenda dhambi, usipotafuta toba ya kweli, maombi yako mbele za Mungu ni kazi bure. Unaweza kuwa na ratiba nyingi za maombi, lakini majibu yako yasipatikane. Kinachosababisha sio Mungu, ni dhambi ambayo umeibeba ndio inayokuwekea kiambazo cha kutokutana na Mungu. Kwa hiyo unaweza ukakaa kwenye mkumbo kumlaumu Mungu, lakini hujatafakari maisha yako kwamba maisha yako ni salama. Isaya sura ya kwanza ile mstari wa 15 mpaka 16, nitasoma kwa ajili ya muda. Neno la Bwana linasema, ule mstari wa 15, neno la Bwana linasema, nanyi mkunjuapo mikono yenu nitaificha macho yangu nisiwaone. Naam, muombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu. Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu, acheni kutenda mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ikiingia, Mungu huficha uso wake. Dhambi ikiingia kwa mtu au ikiingia ndani ya kanisa, kazi ya kwanza Mungu huficha uso wake. Haijalishi una maombi kwa kiwango gani, haijalishi una ratiba nyingi za maombi kwa kiwango gani, Mungu anachokiangalia si aina ya maombi uliyokuwa nayo. Mungu anachoangalia ni maisha yako binafsi yalivyo mbele za Bwana unapoenda mbele zake. Soma Yakobo 4 ile mstari wa 3. Hata maomba lakini hamfanyi nini? Hampati, kwa sababu mnaomba vibaya, ili ni kwa sababu ya tamaa zenu. Kwa hiyo yako mambo ambayo ni tamaa zetu ndio zinatupelekea huko, lakini si mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kuna watu wana maadui, lakini maadui wao wanazidi kustawi. Sijui mnanielewa. Kuna adui naye, lakini anaendelea kufanya nini? Kustawi. Kosa sio la adui, kosa la kwako wewe. Kwa nini? Unapoenda mbele za Mungu usiende kumchongelea adui. Sijui mnanielewa? Mungu huwa hasaidii. Si mnaelewa? Si niliwaambia Sauli aliona anachelewa Samuel akasema, huyu mzee anachelewa sana, akafanya mwenyewe. Kilichotokea ni nini? Maana yake Mungu huwa hasaidii. Kwa hiyo Mungu anawajua watu wake. Mtu akikuumiza usipambane naye, mwache Mungu ajibu na apambane. Wakati mwingine inawezekana uliomba kwa Mungu amfanyie ni dogo, kumbe angefanya kubwa zaidi. Sasa kanuni iko hivi: ukiwa na adui au ukiwa na mtu ambaye unadhani amekufanyia mabaya, lakini kupambana naye, nyamaza kimya. Ukinyamaza kimya unamkalia makaa. Ukinyamaza kimya unafanya nini? Unamkalia makaa. Kawaida Mungu iko hivi, ukiingia mwenyewe kwanza kupambana, Mungu anakaa pembeni. Kwa hiyo vita umeibeba mwenyewe, hajaibeba Mungu hiyo. Ndio maana maadui wanaendelea kustawi, kwa sababu Mungu hajaingilia kati, kwa sababu ulichukua mwenyewe hatua za kupambana. Mungu anakaa wapi? Pembeni. Adui utashangaa anaendelea kunona, anaendelea kunenepa, kwa sababu Mungu amekaa pembeni.
Ila ukinyamaza kimya, Mungu anaangalia machozi ya mtu wake, anaangalia maumivu ya mtu wake. Mungu hakai kimya, lazima atasababisha jambo ili mtu wake aje atambue kwamba Mungu yupo. Maombi unapozungumza, lazima uombe maombi ambayo ni yale ambayo ni kwa mapenzi ya Mungu, si vile unavyotaka wewe. Mwache Mungu afanye vile anavyotaka. Kwa hiyo ukiomba vibaya, ndio maana Yakobo 4 anasema mwaomba vibaya kwa sababu tu ya tamaa zenu. Kuna mtu anaomba cheo fulani ili akanyanyase watu, au ni maombi? Ni maombi hayo. Lakini kama anasema anaomba apate nafasi ili akanyanyase watu, hayo sio maombi. Yesu akiwa kwenye mateso anasema ilifika wakati akateseka na kuumia sana, ikafika mahali akasema, e Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Unafika mahali unahisi kwamba hakuna msaada mbele, unaanza kuumia kwamba Mungu, mbona hapa napita na ninakutumikia. Hivyo ni vipindi ambavyo tunavipitia, hata Yesu alipitia. Alifika mahali akachoka, akasema Baba, ikiwezekana kikombe hiki niepuke. Hivi unafikiri kwa lugha nyepesi alikuwa anamaanisha nini? Yaani kwamba kuna nyakati unazopita ambazo unaweza ukafikiri Mungu hayupo au kadhani hakuna msaada, lakini unafika mahali unasema Baba, pamoja napitia haya, lakini isiyo kwa mapenzi yangu, sikutamani kupita, lakini kama ni mapenzi yako na yatimie. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la ndio sema la tatu, hilo ndio nitamka kwamba ukiomba bila imani tegemea kutopata majibu. Ukisoma Yakobo pia 1 mstari wa 6 mpaka 8 pale inazungumzia kuhusu shaka.